Hello, mambo vipi? Mimi ni Mustapha Sanze. Leo tujifunze namna ya kufanya calculation katika program ya Microsoft Word. Bila kupoteza muda, twende pamoja. Cha kwanza hapa nitaanza kwanza kuinsert table, then nitaingiza majina ya wanafunzi na masomo na marks zao. Twende haraka haraka ili tuweze kuona jinsi gani ya kufanya hivyo. Hapo nitaingia kwenye table, then nitaingia kwenye setting, nitaingia hapa number of columns 5. Hapa naweza nikaweka 7. Then hapo unasema students names. Na baada ya kuwa tumeshamaliza kuweka namba za wanafunzi kama hivi, baada ya kuweka majina ya wanafunzi na marks zao, basi kitu kinachofuata hapa kutafuta total. Ukiwa nje ya table, unaona kwa mfano hapo kuna design, kuna layout. Ukiwa nje ya table huwezi kuziona hizi mbili. Mfano kama bonyeza pembeni haziwezi kuonekana, itaonekana home mpaka hapa kwenye view, lakini nikibonyeza ndani ya table utaona hii hapa na hii hapa zinaonekana. Kwa hiyo utakapobonyeza ndani ya table hakikisha unaingia kwenye layout, then unaingia kwenye formula. Kisha ingia kwenye formula, unaona kasi yangu hapa ilipo inaniambia sum of left. Maana sum left maana inajumlisha namba zote ziliko nyuma ya hii pointer, yani kwa 12, 56 78. Kwa utakachokifanya wewe unabonyeza okay. Ukija tena hapo utabonyeza pale. Sasa safari hii inakwambia sum of the above. Ukibonyeza okay inakuletea 146 kwa sababu itajumlisha namba zilizoko juu. Kwa utakiwa kufanya hilo. Unachotakiwa kufanya wewe ni nini? Ni hiki hapa. Hapo futa, afu andika left. Bonyeza okay. Kwa unaweza kufanya zote hizo. Kaingia tena sum.
Ukafanya hivyo hivyo, lakini pia unaweza ukafanya njia nyingine, kwa maana kwamba ukachukua hiyo ukafuta, then ukaanza kuchukua hii namba. Kwa mfano hapa tunatafuta jumla hapa, anza kuziorodhesha kwamba kwa maana 12 weka mkato, inafuata 34 mkato, inafuata 65, alafu bonyeza enter, itakuletea jumla. Pia vile vile unaweza kufanya njia nyingine kama ambayo nimeanza kuelekeza hapo, kwa maana ya kwamba nachukua 89 mkato 67 mkato 54, bonyeza enter. Hiyo ni njia ya kwanza, lakini pia unaweza ukaweka kitu kingine, unaweza ukaweka average, tukaweka average, mfano average, utabonyeza tena pale kwenye formula. Sasa hapa kuna njia mbili, mfano unaweza ukatumia hiyo hiyo, unaweza ukaandika hapa average, ukabonyeza, manake average of left itachukua wastani wa huko 1256 mpaka hapo. Hiyo ni njia ya kwanza, lakini pia kuna njia nyingine hii. Umeona, ukibonyeza kwa mfano hapo kuna number formats tunataka zitoke namna gani, kama asilimia, desimali, dola sign, nini na kadhalika. Lakini tuingie hapa kwenye paste function. Kuna function mbalimbali, kuna ABC, kuna end, kuna average, kuna count, kuna define, kuna force if, integer, maximum, minimum, mod, nini, product, round, sign, sum, true, ziko nyingi. Kwa hiyo hizi zote formula unazoziona hapa unaweza kuzitumia hapa. Mfano kama nilivyokuelekeza, pia labda utaki hiyo, futa futa hiyo sum, alafu njoo hapa tafuta average, unaona, alafu unaweza ukazimesha sasa kwamba unatafuta average ya wapi, ya James Rowland 34 76 88, unabonyeza enter, unaona. Lakini pia unakuja hapa sasa. Kuna mwingine atasema kwamba anataka type tu kwamba average. Ukitype itagoma, inaweza kugomea. Mfano average 34 34 na 67, then 89 89. Umeona? Kwa hiyo huwezi kutafuta average kwa kutype. Hii sio program maalum. Kwa unachotakiwa kufanya ni kwenda kwenye layout, then nenda kwa kwenye layout, then type formula unayotaka, mambo yanakuwa vizuri. Function zingine unaweza kuzitumia ndio hizi hapa formula bila shida yoyote. Hata kutafuta minimum na maximum ni hivyo hivyo. Usisahau kufuatilia tutorial zangu nyingi sana zinazohusiana na masuala ya kujifunza kompyuta kwa lugha ya Kiswahili. Mimi ni Mustapha Sanze, karibu tena kwenye tutorial zingine zinazofuata.